Now we are going to cook an egg on someone's head.
Haya ni mafunzo ambao wanapewa scout wakiwa kambini kwa lengo la kujiandaa na maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo ni mafunzo yanayomfanya scout kujiamini na kuwa tayari kufanya jambo lolote pale panapokuwa anahitaji. Mfano, inaweza kawa mchana nje na muuma, mazingira alipo sio mazuri na yamruhusu kupika, basi watatumia njia hii ili kuweza kutengeneza kitu cha kupata tumbo lisifaje, tumbo lisiume na shughuli nyingine ziendelee. Kama unavyoona hapo, sasa anaendelea kukaanga yai, analigeuza sasa. Yai linaiva vizuri, analikaanga na tutabahatika kuionja pia. Sio lazima kwenye kichwa cha mtu, lakini kutokana na mazingira yetu yalipo hatuwezi kutengeneza, kwa sababu na mazingira yetu tukaona njia sahihi ya kutengeneza kitu cha haraka ni kutengeneza kwenye kichwa cha mtu. Tunaweza tukafanya juu ya mti, tunaweza tukafanya juu ya maji, lakini leo tumeona kwenye kichwa cha mtu ndio sahihi kwa maeneo, ili mpe ujasiri kijana wetu. Sasa yai ilishakwisha kuiva kama mnavyoiona, na sasa mpishi wetu atachukua sahani kwa ajili ya kuiandaa. Atachukua sahani na kila mmoja wetu kama mnavyoona yai imeshaiva, na akishamaliza wanalizima jiko na wanaweza kuhifadhi na mambo mengine yakaendelea. Kama unavyoona kijana wetu ni jasiri na yupo safi, hajaumia sehemu na yeye limeiva. Karibuni, mnaweza mkaona.
Jina langu ni Gladness Edward Magembe, nasoma shule ya Legend darasa la tano. Sasa hivi tupo scout. Sikuogopa kwa sababu nilishamwona wenzangu walivyokuwa wanafanya, na kuwa sasa hivi nimekuwa jasiri na mimi naweza kufanya. Asante.